Ubabe wa kisiasa kati ya gavana wa kaunti ya Bomet Dr. Hillary Barchok na gavana wa zamani Isaac Ruto ulidhihirika katika kampeni ya naibu rais William Ruto hii leo. Wafuasi wa Isaac Ruto waliwazomea viongozi waliojaribu kuzungumzia siasa za vyama. Naibu rais aligusia suala hilo kwa umbali na kuwataka wafuasi hao wa Isaac Ruto kumuunga mkono kwenye kinyang'anyiro chake cha urais.
Umaarufu wa chama cha UDA uliwekwa kwenye mizani hii leo wakati naibu rais William Ruto alifika katika uga wa Bomet kupigia debe azma yake ya urais. Umati mkubwa ulikuwa umejiandaa kumlaki, ila baadhi ya wafuasi wa gavana wa zamani wa kaunti hiyo Isaac Ruto nao walifika kumpigia debe Isaac ambaye ana kiu ya kurejea kwenye wadhifa wa gavana. Na ilipofika zamu ya wapinzani wake Daktari Hillary Barchok na katibu mratibu katika Wizara ya Petroli na Madini Mhandisi John Mosonik, wafuasi wa Isaac Ruto waliwazomea. Juhudi za kuwatuliza hazikufua dafu kwa muda na ikambidi naibu rais kuchukua usukani. Yaliyojiri kwenye uwanja yakidhihirisha kwa ukosefu wa chama cha UDA kueleza kinagaubaga jinsi ushirikiano wao na vyama vingine katika uchaguzi mkuu ujao utakuwa utaleta mvutano na vyama vilivyobuniwa katika maeneo mengine. Tayari UDA imetangaza kuwa katika kinyang'anyiro cha mwezi wa 8, wafuasi nao wapigie kura wana UDA katika vyeo vyote 6.
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi nataka niseme hivi, sisi tunaamini kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote. Sisi hatuamini kwa vyama ambayo inagawanya watu kwa misingi ya kabila na dini na kona na vijiji. Na ndio tunasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, na tumekubali sote tutaungana kutoka jamii zote, kutoka pembe zote za Kenya.
Mwaka huu ni wa kupiga kura. Nataka Bomet mupige kura 100 kwa 100, 100 kwa 100. Yale ya nyumbani hapa mumalize na uzuri, muchague viongozi wazuri ambao watashikana na William Samoei Ruto.
Mzee Tinga, mimi namheshimu kwa sababu ya umri wake, but we want to tell them that the only assurance the people of Kenya want is that when we defeat him in August this year, he is not going to cause violence in Kenya. Na hata kataa matokeo, ataenda nyumbani akapumzike.
Wakati mlikuja hapa 2017 mlituahidi damu yetu ya Bosto. Hiyo damu kama ingekuwa tayari, watu wa Bomet wangekuwa wanakunywa maji yao. Your Excellency, wakati utafika State House, tafadhali hakikisha Bosto damu imejengwa.
Katika mkutano huo, naibu rais alipigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up, akisema nia yao kuu ni kuimarisha maisha ya wachochole na hasa wanabiashara wadogo. Kampeni yake baadaye ikatua katika kaunti ya Kericho ambapo wafuasi wake walimshabikia. Na baada ya naibu rais William Ruto kukamilisha kampeni zake katika kaunti za Bomet na Kericho, ni bayana kuwa kutakuwa na kivumbi katika kaunti ya Bomet kati ya UDA na chama cha Mashinani. Na je, mazungumzo yatafanyika ili kupata suluhu? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Kericho.